Tukirejea hapa jijini Nairobi, serikali leo ilipitisha jopo la wataalamu pamoja na timu ya kiufundi waliopewa jukumu la kufidia waathirika wa maandamano na ghasia zilizoshuhudiwa kwa wakati wa June 2025. Taarifa hii imeandaliwa na Rose Karori.
Wanajopo wa kuongoza fidia ya waathiriwa wa maandamano na kamati ya kiufundi chini ya mwenyekiti wake Profesa Makau Mutua wameapishwa rasmi hii leo katika Mahakama Kuu na kisha kufanya kikao cha kwanza katika jumba la mkutano wa kimataifa cha Jomo Kenyatta jijini Nairobi.
We shall conduct evidence-based verification of victims, be they fatalities or be they those who suffered life-altering injuries. And we will do this primarily to deter fraud and to protect the integrity of the scheme that we have launched today.
Kibarua cha kwanza kwa jopo la kuongoza fidia kuweka mwelekeo wa siku 120 za mashauriano makali na familia zilizoathirika, mashirika ya kijamii, viongozi wa kidini na mashirika ya serikali.
Today, the case of Rex Masai is still pending in an inquiry before we can know even whether it will go into a full hearing. And these are some of the cases that the Law Society has taken and will continue to discharge our duties at the Law Society of Kenya to represent various victims and their families and those who need help. My phone will remain open to each and every one of you. The panel of experts that I joined today bears both the duty and opportunity to spearhead a revolutionary shift in victim reparations.
Timu ya kiufundi inayoongozwa na Richard Bano na Duncan Okello Ndeda kama naibu itasaidia katika uthibitishaji wa data kutoka IPOA, Tume ya Kitaifa ya Haki ya Binadamu na mashirika mengine ya serikali. Ufadhili utafanyika kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa fedha za umma na ukaguzi huru kuhakikisha uwajibikaji. Haya yanajiri siku chache baada ya Rais William Ruto kubuni jopo hilo kuongoza mchakato wa kuwafidia waathiriwa wa maandamano kutoka mwaka wa 2017. Mpango huo wa siku 120 unanuia kuwafidia Wakenya walioathirika pamoja na maafisa wa polisi walioathiriwa na maandamano hayo. Baada ya kuapishwa kwa kamati ya wataalamu, swali linabaki kuwa je, ni njia gani watakayotumia ili kuwafikia waathiriwa? Rose Karori, Runinga ya KU, Nairobi.